Sehemu ya 16, part 16 ya matatizo ya figo. Somo: Nephrotic syndrome ni nini? Nephrotic syndrome ni nini? Nephrotic syndrome ni hali ambayo figo huruhusu protini nyingi kupita kwenye mkojo. Ni hali ambayo figo inaruhusu protini nyingi ipite na kupotea kupitia njia ya mkojo. Mgonjwa anaweza kuvimba mwili mzima, lakini ni kwa sababu tu figo zinapoteza protini nyingi mwilini. Dalili kuu ambazo unaweza kumuona nazo mgonjwa ambaye anapoteza protini nyingi mwilini. Dalili ya kwanza, kuvimba miguu. Dalili ya pili, kuvimba uso. Dalili ya tatu, kukojoa mkojo kwenye povu nyingi. Hii tulijifunza hata masomo ya nyuma. Lakini pia dalili ya nne, kuongezeka uzito kutokana na maji. Hizi ndizo dalili ambazo unaweza ukamwona nazo mgonjwa wa nephrotic syndrome. Lakini pia ziko dalili ambazo tunaweza kuziona wataalamu wa maabara. Sasa dalili ambazo tunaweza kuziona wataalamu wa maabara kwa kupitia vipimo vya mgonjwa tulivyovichukua ni protini nyingi kwenye mkojo. Ya pili ni albumini ndogo sana, kuona albumini chache sana kwenye damu. Na ya tatu kuona cholesterol, kiwango cha cholesterol kinaongezeka kwenye damu. Kwa ukiona dalili hizi basi ujue kuna tatizo la nephrotic syndrome ambalo linakunyemelea au tayari limeshaingia linaendelea kukua. Nephrotic syndrome ni ugonjwa wa figo unaojulikana kwa kupoteza protini nyingi kupitia mkojo. Basi endelea kujifunza pamoja nami kupitia masomo haya ya matatizo ya figo. Usiache kunifollow, like, comment, share pia na wengine wajifunze pamoja nasi. Lakini nafsi yako, roho yako usiache ipotee, usiache iangamie. Heri uangamie katika mwili huu kwa magonjwa haya tunayojifunza, lakini usiangamie katika ufalme wa Mungu, maana utateketea jehanamu ya moto milele na milele. Kwa hiyo tubu na kumwamini Yesu Kristo ambaye alikuja kufa na kufufuka kwa ajili yetu. Mungu akubariki sana. Maranatha.